Afisa mtendaji wa TCCIA mkoa wa Katavi. Tuko hapa kwa ajili ya sherehe za kumaliza mkataba wa BEST-Dialogue. BEST-Dialogue ni shirika ambalo limekuwa likifanya kazi na taasisi mbalimbali nchini, na TCCIA ni miongoni mwa taasisi hizo ambazo zimenufaika sana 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 na uwepo wa BEST-Dialogue Tanzania. Sasa wakiwa wamekuwepo nchini kwa miaka 15 sasa wanamaliza muda wao, wanasema wana phase out, wanamaliza muda wao. Tumekutana kwenye conference hii hasa kutafakari, kutathmini, kupima ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wa msaada kwa nchi yetu, na kwa ujumla wake wamekuwa msaada mkubwa sana, kwamba sera nyingi zimefanyiwa mapitio, marejeo na mabadiliko kutegemeana na jinsi ambavyo ilionekana inafaa baada ya majadiliano, midahalo na mawasiliano na serikali. Kwa hiyo dhana nzima ya PPP imefanikiwa sana wakati huu, kwamba kulikuwa na maeneo ya kisekta ambayo yalikuwa yanazuia, yanahinda maendeleo ya biashara hapa nchini. Na msingi mkubwa wa BEST-Dialogue ilikuwa ni kuboresha mazingira ya biashara ili ufanyaji wa biashara Tanzania uweze kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo kuna maeneo, kwa mfano, kulikuwa na vizuizi vingi, barriers nyingi ambazo zilikuwa zinazuia kufana kwa biashara. Kulikuwa na tariffs mbalimbali, na tozo mbalimbali, kodi mbalimbali nyingi ambazo ni zenye kero. Hizo zote zimeshughulikiwa. Kuna jumla ya kama sheria na 60 hivi tofauti ambazo kutokana na majadiliano mbalimbali wakati baada ya wakati zimerekebishwa. Leo hii mazingira ya kufanya biashara Tanzania yamekuwa bora zaidi kuliko miaka 15 nyuma kabla ya BEST-Dialogue kuanza. Wameanza mwaka 2004 na leo 2019 wanamaliza. Kwa hiyo mambo mengi kwenye biashara za kuvuka mipaka, kulikuwa na tozo mbalimbali, kulikuwa na kero mbalimbali, lakini kwenye maeneo ya uvuvi kulikuwa na kodi mbalimbali, tozo mbalimbali. Sasa kila BEST-Dialogue ilipokaa, watu kutoka sekta binafsi wakiwakilisha wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda, wakakutana na serikali. Kulikuwa na forums mbalimbali, kulikuwa na majukwaa ambapo pale sasa mambo ya aina mbalimbali yalijadiliwa, kwamba tuseme wafugaji walikuwa wanakerwa na nini. Kwa hiyo viongozi wa serikali wanapokuja na watu kutoka Wizara ya Uvuvi kwa mfano, watakuja watajadiliana baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yanawakwaza, yanachelewesha mafanikio yao kama wavuvi. Linafanyiwa kazi hilo, inaandikwa andiko, linakwenda katika ngazi ya sera wizarani na kadhalika, yanafanyiwa maamuzi. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tumenufaika sana na BEST-Dialogue, kwa msingi kwamba ilikuwa ni kuja kuboresha mazingira ya kufanya biashara Tanzania, kitu ambacho ni muhimu sana sana sana, kwamba sasa wanaondoka ni jukumu la wanufaika wote, kwanza sekta binafsi na serikali, kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yameibuliwa wakati wa mradi yanaendelezwa, na kwamba pale ambapo kwa mfano sekta binafsi inaweza ikakwama kwa namna moja au nyingine kuya implement, kuyatekeleza yale ambayo tumekubaliana, serikali isiwe nzito kuona namna ambavyo itayakamilisha hayo, kwamba inawezekana kulikuwa na maisha haya ya mradi, kwamba kwa sababu mradi unaendelea, watu wanaweza wakafinance, wakatoa fedha ili watu mkae meza moja kujadiliana juu ya tatizo ambalo limejitokeza wakati huo. Sasa wakiwa wameondoka financiers hawa, wahisani hawa wameondoka, sasa hilo jambo linakuwa addressed vipi, linashughulikiwa vipi tena? Sasa inawezekana kukawa na kukatika kwa mawasiliano. Sasa hii hali ndio nilikuwa sema ingekuwa vizuri pale ambapo sekta binafsi ya Tanzania ambayo bado ni changa itakuwa imekwama, serikali isisite kuangalia namna ambavyo inaweza ikalifanyia ufumbuzi jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu unapokaa round table, mkaa meza moja duara, mkazungumza baina ya pande mbili tofauti, mnafikia ufumbuzi wa mambo mengi. Sasa utamaduni huu usikome, usiishie baada ya BEST-Dialogue kumaliza shughuli zao. Tuendelee sekta binafsi kukutana na sekta ya umma kwa maslahi ya mapana ya ufanyaji wa biashara nchini kwetu. Na kama mnavyojua waandishi wa habari kwamba ni kupitia ufanyaji biashara ndipo serikali itakuja kurealize kodi, kupata kodi. Sasa tunapozidi kuboresha mazingira ya biashara nchini, maana yake tunaongeza wigo wa kodi na mwisho wa siku miradi mingi itaendelea.
Naitwa Bakari Machumu, mhariri mtendaji mkuu wa kampuni ya Mwananchi Communications. Tunawachapisha magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Mradi wa BEST-Dialogue ulitupa nafasi sisi kama Mwananchi Communication kupata nafasi ya kwenda kuongea na Wadau mbalimbali wa biashara kujua matatizo wanayokabiliana nayo katika kuendesha biashara zao. Kama mnavyofahamu, kuendesha vyombo vya habari kuna gharama kubwa, gharama kubwa kwenye kutengeneza maudhui, unasema content. Kwa unapotaka kupata habari za sehemu mbalimbali za nchi, badala tu ya kutoa habari za Dar es Salaam, unahitaji kuwa na uwezo wa kupeleka watu kule, na unapowapeleka watu kule ni gharama. Kwa hiyo wakati mwingine mnafanya mara moja, wakati mwingine mnashindwa. Lakini kwa miaka 4 ambayo tulifanya kazi na BEST-Dialogue, walituwezesha kwa kila wiki tukawa tunatoa makala za biashara kwenye gazeti la Citizen na Mwananchi. Kwa hiyo uwezo ule wa kuweza kwenda mikoani na kuwahoji wale wakulima au wafanyabiashara matatizo yanayokabiliana nayo wanavyofanya biashara iliwezeshwa na kusaidiwa kuweza kwenda mikoani na kufanya hayo mahojiano. Kingine ambacho nikiona katika mradi huu ni kwamba BEST-Dialogue makubaliano yalikuwa kwamba wasiingilie kabisa uhuru wa sisi kutengeneza zile habari. Kwa tulikuwa ni sisi wenyewe tunaamua topic gani tufanye, wapi kuna matatizo, tunakwenda mnaifanya katika misingi yote ya uandishi wa habari, alafu wao wanachokuja kufanya ni kuweka pale chini tu kwamba makala hii imedhaminiwa na BEST-Dialogue. Kwa kufanya vile, yule mtu ambaye anatoa pesa anaondoa nafasi ya yeye kutaka kuingia kwenye story kwamba muanze kumsifia. Kwa ni namna fulani ya uandishi wa habari ambao yule mtu anayesaidia upatikanaji wa habari, yeye nia yake ni kuona mabadiliko ya jamii, mabadiliko ya makundi mbalimbali kama ya kisiasa au ya kibiashara. Tofauti na kwamba mimi nikikupatia pesa alafu nataka useme unizungumzie mimi, uzungumzie sifa ya shirika langu. Hapana. Mtindo huu ni mzuri sana wa kusaidia zile sekta ambazo mara nyingi hazipati nafasi kwenye front page zetu, mara nyingi haipati nafasi kwenye vyombo vya habari. Na sekta kama hizo zina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya taifa, ukiachilia mbali maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Asante.
Naitwa Mili Sanga, ni afisa habari na mawasiliano wa Baraza la Kilimo na Mifugo Tanzania, ACT, kwa lugha ya kigeni ni Agricultural Council of Tanzania. Sisi ni chama kilele kinachohusika kuwakusanya wakulima, wafugaji, wasafirishaji ambao wote wako kwenye mnyororo wa thamani katika sekta yetu ya kilimo. Sisi ni mmoja ya wanufaika wa BEST-Dialogue, kwani mara nyingi tunafanya majadiliano na serikali, lakini majadiliano hayo hayaendi tu katika hali ya kawaida. Lazima tufanye utafiti. Tukishafanya utafiti, tunakuja na matokeo ya utafiti wetu na pia tunawasilisha kwa serikali. Sasa kwa mfano, tumefanya utafiti katika sehemu mbalimbali, masuala ya pamba, masuala ya ufugaji, masuala ya pembejeo feki, ushuru wa mazao na kadhalika. Na utafiti wote huo umekuwa ukifadhiliwa na BEST-Dialogue. Sasa mradi unaenda kuisha, lakini kitu ambacho tumenufaika nacho ni kwamba wameweza kutujengea uwezo, wameweza kutujengea fursa hata za kukaa na serikali na kujadiliana nao, sio kupingana na serikali, bali kujadiliana nao kwa kutumia mbinu ambazo tulikuwa tunafundishwa, mbinu ambazo wataalamu elekezi kutoka BEST-Dialogue walikuwa wanatupatia kwa ajili ya kukaa na kufanya na majadiliano na serikali. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya sheria, kanuni kwenye masuala ya kilimo kama matrekta, vifungashio, vyote hivyo au pembejeo feki vimeweza kuzuiwa au kupunguzwa kwa namna moja au nyingine. Hiyo yote ni matokeo ambayo tumeyapata kwa kupewa hela za kuendeshea majadiliano na serikali.